Filamu hii kwa jina Scarred: An Anatomy of Massacre ilitengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu ya siku ambayo haitasahauliwa na wakaazi wa Wagalla katika kaunti ya Wajir. Miaka 31 iliyopita, wanaume na vijana wapatao 5,000 waliuawa kinyama katika uwanja wa ndege wa Wagalla. Wote hao walitoka jamii ya Degodia. Yote hayo yamehifadhiwa katika filamu inayoelezea kinagaubaga yaliyojiri tarehe 10 mwezi Februari mwaka 1984.
What happened in 2002, I was shooting a different film for an NGO, and I was in Isiolo. And I'd read about the Wagalla massacre once, and suddenly at this rally I saw these guys, and they were up on the stage and they were talking about the massacre, and I thought, what, let me go and talk to them. And later they actually came and I talked to them. I said, and I told them one day I'd like to make a film about this. And one of the guys said, these are things you don't joke about.
Wanawake walibakwa huku nyumba zikiteketezwa na maafisa wa polisi waliokuwa wakiendesha operesheni hiyo. Mtayarishi wa filamu hiyo Judy Kibinge anasema alikabiliwa na changamoto kadhaa alipokuwa akitengeneza filamu hii.
Sometimes you've opened something that they've not opened before. Some of the runways with some of the men who agreed to do it, the headmaster of a high school in Wagalla, for instance, had never ever spoken about what happened. And suddenly we took him right to the airstrip. You know, he's in the place that all these things happened. And this can also be quite psychologically disturbing for people. You can really affect them, actually. So I think that was also difficult, how far, you're coming in from Nairobi, oh, let me ask you these questions. You're leaving people. You can actually leave people more traumatized than when you found them.
Filamu hiyo imemchukua miaka 4 kutengeneza na imemgharimu zaidi ya shilingi milioni 4. Shirika la Umoja wa Mataifa limetaja mauaji hayo kuwa mbaya zaidi kuwahi kufanyika nchini Kenya. Aidha, ulikuwa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Kulingana na ripoti ya Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano, rais anapaswa kuomba msamaha kwa jamii hiyo kwa niaba ya serikali, huku serikali ikitakiwa kuwalipa fidia wahasiriwa pamoja na familia waliofariki. Aidha, waliotajwa kuhusika na mauaji hayo wasiruhusiwe kuhudumu katika afisi za umma. Hata wapenda filamu wanapofurika katika ukumbi huu, matarajio ya Kibinge ni kuwa hakutawahi kuwa na tukio kama hilo litakaloweza kusababisha uhasama baina ya Wakenya. Diana Rose, QTV, Nairobi.